Choka nakuomba ni kitu kimoja tu. Ungekubali tu kushirikiana na sisi au na Dalaika. Ungekubali tu. Umekubali?
Nilijua tu utanishauri ujinga. Na kuanzia leo wewe sio rafiki yangu. Bora rafiki yangu akabaki kuwa Ana na sio wewe.
Sasa kama umejua mimi sifai kuwa rafiki yako, ni bora rafiki yako Ana. Kwa nini hiyo hela usiende kumuomba Ana?
Lione roho mbaya tu.
Shauri yako. Mimi nakupa michongo uishi vizuri mjini hapa uenjoy. Eti utajua mwenyewe.
Shazi, unajua nimekuita hapa kwa lengo moja. Nahitaji umsaidie Raika kazi yangu, maana naonekana inamshinda. Wale mabinti nimewaita sasa hivi mwezi mzima, lakini mpaka sasa hajaniingizia pesa hata shilingi 100. Nikiongea na Raika ananiambia bosi, wamenishinda, wamenishinda. Shazi, nimekuongeza na wewe, nahitaji msaidiane, msiwabembeleze. Nahitaji wafanye kazi yangu.
Bosi, hao wafanyakazi wako wenyewe umewaona? Ni wembamba kama lula. Na mimi sheria zangu unazijua. Sinaga mambo ya kulemba kama Laika. Mimi nitawakanyaga. Utasikia wafanyakazi wako utawapeleka hospitali.
Hapo kuwapeleka hospitali msifanye hivyo, msiwapige, ila msiwabembeleze. Kwa sababu kama sasa hivi ile nyumba mnatakiwa tulipie pango. Mpaka sasa hivi napata hasara, baada nipate faida napata hasara. Nachukua hela ya ndani naenda kulipia pango. Kwa hapo msiwapige, ila msiwabembeleze. Shika hii itawasaidia kwenye mpango wenu. Naomba msiwabembeleze. Na nahitaji hela. Kwa sasa hivi tumeingia hasara kubwa sana mpaka sasa hivi.
Bosi, hilo limeisha, wala hata usijali, ondoa shaka. Yaani hapo wewe nipe muda tu. Kazi yako itaenda hivi. Mimi nitamsaidia Laika kuwanyoosha. Limeisha hilo.
Msiwabembeleze, narudia tena. Msiwabembeleze.
Bosi, si unaniamini?
Mimi nakuamini.
Na ndio maana umeniita hapa, sio? Basi show imeisha. Mimi naenda.
Haya, wasalimie.
Kaka, kwanza asante sana kwa kuniletea mavazi. Na kingine nikuwepo na ombi moja kwako kama utojali. Yaani kwa naomba unisaidie nauli ili niweze kurudi nyumbani. Maana nimechoka mimi kuendelea kuishi pale.
Kila jambo huwa lina muda wake. Muda ukifika nitakusaidia. Na kitu kingine, tambua umekuja juzi tu pale, na yule bosi ana roho mbaya. Yaani usione hata hapa ulipo kuna watu wamewaweka kwa kazi ya kukufuatilia wewe. Hivyo basi naweza nikakusaidia kuondoka hapa, lakini nikahatarisha uhai wangu. Inabidi uvumilie. Muda ukifika nitakusaidia. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini toka siku ya kwanza tulipokutana, hujawahi kuniambia kwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Asheri.
Mimi naitwa Ana.
Nikuombe kitu kimoja Ana. Naomba tu uvumilie. Binadamu kupitia misukosuko kama hii ni jambo la kawaida. Hivyo basi naomba uendelee kuvuta subira. Kila kitu kitakaa sawa. Na kuhusu kula na mambo mengine, mimi nitakusaidia. Sawa?
Sawa, lakini kaka Asheri, hizo hela ambazo unakuwa unaniletea vitu pale, kula, labda unanunua nguo kama hivi unaniletea. Kwa Kwa nini usingekuwa unajimeki tu ili siku hiyo ikifika kuweza kunisaidia au ukanipa nauli nikaondoka?
Basi sawa. Mimi naomba uondoke. Kwa muda uliokaa hapa, nahisi utakuwa unatafutwa. Naomba uondoke nyumbani. Nitakutafuta tena.
Loni, kilichonileta hapa kwako nahisi unakijua. Kabla ya kuzunguka zunguka, nahitaji pesa yangu. Maana siku zote nakwambia mdai chake huwa anakuwa mbaya. Bora niwe mbaya kwako. Taka pesa yangu.
Hivi Silongwe, wewe ni mtu wa aina gani? Ule mchongo tulioufanya kukata tanuri na kupanga ile tanuri tukalipo ile pesa, aliyeutoa ni nani? Silikuwa ni akili yangu mimi?
Tulikubaliana wote.
Sasa unawezaje kunidai pesa wakati unajua imepotea? Mimi nawezaje kuipoteza pesa makusudi ambayo tumeihangaikia? Kwa nashindwa kuwa mwelewa? Kwa nashindwa kuwa na utu? Mimi na wewe tumefanya vitu vingapi? Tumesaidizana mambo mangapi? Kumbe wewe unaonekana ni rafiki wa raha tu na si rafiki wa shida. Kwenye shida unamkataa kabisa mtu. Mimi sina pesa ya kukulipa bana.
Oya, acha kujichanganya. Naona leo unavuka mipaka, si ndio? Yaani mimi kudai changu naonekana mbaya kwako? Kwani mimi nikwambia uipoteze hiyo pesa? Maana siku ile kazi tulifanya ni kazi ni ngumu sana. We mwenyewe hadi uliongea kabisa, bora tulichome sisi wenyewe hivi na hivi. Nikamwambia tuforce tuondoke. Nataka pesa yangu. Utaniona mimi mbaya nikichafukwa. Mimi ugomvi ni kama chakula mwanangu. Nataka pesa yangu.
Sasa naona wewe unaforce vita kwa mtu asiyeitaka vita. Na unapokuja mazingira yangu na kuanza kunitambia kwamba huogopi ugomvi, wewe unafikiri mimi nauogopa ugomvi? Siuogopi ugomvi, bali napenda kuishi vizuri na watu. Nisikilize Silongwe, kuanzia leo usije ukaja kunidai tena pesa yako, maana pesa yako mimi sina na uwezo wa kukulipa sina. Sijui umenielewa eh? Na nisikilize kwa umakini. Mimi ni mtu mpole sana, ila ni mtu mkorofi endapo utanikorofisha.
Mimi siogopi kitisho chako wewe na siogopi ukinitisha. Nataka pesa yangu. Kama umeshindwa kunilipa hela yangu, naomba unichimbie miogo za thamani ya pesa yangu. Mimi nikauze, nimfuatilie dada yangu. Unajua dada yangu anaishije kule? Alafu ukiniambia umepoteza pesa, mimi sikuamini. Kwa sababu kijumba ambacho naishi kile sio cha kupoteza pesa. Kile si kama choo tu. Alafu unajivimba, unavimba, nimejenga nyumba ile si kama choo. Oh, anachotaka mimi ni pesa yangu. Maana kazi ndio ifanya siku ile ni kazi ngumu. Wewe mwenyewe unaona kabisa ile kazi ya tanuri tulioifanya.
Unajua hata siku moja sikuwahi kufikiria kama ungekuwa na dharau kiasi hicho. Wewe wa kuita nyumba yangu mimi choo. Ingalikuwa wewe unaishi kwenye nyumba za urithi mpaka leo. Wewe ungekuwa mjanja sana, ungejenga nyumba yako kama choo kama ya kwangu. Mbona mpaka leo unaishi kwenye nyumba alokuachia marehemu baba yako? Nisikilize Silongwe. Katika maisha yangu kitu ninachokichukia ni dharau. Nimekwambia pesa nimepoteza. Alafu tumia akili basi. Unajua mwanzo nilivyokuwa nakuona na kuchukulia nilikuwa nakuona kama una akili timamu. Sasa naanza kukushusha thamani. Unaonekana akili timamu wewe huna. Hivi kwa unavyoiona hii miogo inaweza ikapata thamani ya pesa unayoidai? Sitakuchimbia shamba zima sasa mimi nife njaa. Kumbe wewe ni mbaya. Na mimi siku zote huwa sitaki marafiki wabaya. Nikombe tu kitu kimoja. Kama haiwezekani mimi na wewe kuwa marafiki, ni bora uondoke. Vinginevyo utakuja kunichukia.
Loni, leo mimi hapa sikuogopi. Sijui unanielewa vizuri. Ongea vyote, baboja vyote, nachohitaji mimi ni pesa yangu. Na kama unataka ugomvi, mimi naweza vizuri sana. Kama nilitumia nguvu kutengeneza ile tanuri, nitatumia hizo hizo nguvu za kupigana na wewe.
Poa. Mimi naona wewe hufai kuwa rafiki yangu hata kidogo.
Nipe siku kadhaa. Nitakutafutia pesa yako. Nitakupa. Alafu mimi nishapata njia ya kwenda mjini. Nitaondoka mwenyewe.
Ni njia gani hiyo?
Haikuhusu.
Sawa, kama inihusu. Mimi nachoomba nitafutie pesa yangu na mimi nitaenda mjini kwa wakati wangu. Tutakutana kule mjini.
Hata tusipokutana haina shida.
Tutakutana tu.
Hivi kumbe huyu anijui eh? Anajifanya mjanja kuliko mimi. Ajui kama nimetangulia kule najua kabla yake. Sasa akija hapa hata nikuta tena. Nitafanya mchakato wa kuondoka mjini na hata jua nimeondoka vipi.
Wewe simama. Yule uliokuwa unazungumza naye ni nani? Na ulikuwa mnazungumza nini?
Wewe na kuhusu nini? Na unataka kujua nini kuhusu yeye?
Mimi hainihusu. Lakini wewe ndio unanihusu. Na nataka unijibu kama nilivyokuuliza.
Wewe msikize wewe mtoto. Sitaki masaa mimi na watoto. Alafu nyie si ndo wale wale tu kasio kuvaa vimini.
Yaani huwa anajifanya hapa anapajua kama nini. Hasa wenzake tushakulia hapa hapa, tumezaliwa hapa hapa. Kazi nishapewa kuwafuatilia. Na lazima nihakikishe nitawafuatilia popote mnapopita.
Asheri, nimekupigia simu hapa kwa sababu moja tu. Kuna mwanaume kule anamhitaji Ana, na kama tulivyokubaliana nimefuata hela
Shingapi?
20,000 tu.
Poa, baadaye basi.
Asheri, kumbe ulikuwa unipendi, ila ulikuwa unaniigizia tu, na mimi hilo nilishalijua, na ndio maana nilikuwa sitaki kukubalia. Kwanza, ungewezaje kumpenda mtu ambaye anajiuza? Ila naona upendo wako umeshauhamishia kwa Ana.
Hapana, nilikuwa sikutanii. Wewe ndio ulikuwa uheshimu hisia zangu, na pia hukutaka kunipa nafasi ya kuongea na wewe. Mimi sina mahusiano na Ana, isipokuwa nimejitolea tu kumsaidia, kwa sababu ni mtu ambaye alionekana anahitaji msaada, na ndio maana nikajitolea kumsaidia. Ila kuhusu wewe, ulinikatisha tamaa mwenyewe. Mimi naenda, kitakachoendelea chochote kwa Ana utanipigia simu.
Sikiliza wewe malaya muoga, mwambie huyo bwana wako akununulie nguo zinazoendana na sisi. Sitaki uvae minguo yako kama vile unaenda kanisani.
Unasemaje Laika? Laika nakuheshimu. Usinifanye kakuvunjia heshima, umenielewa? Hilo jina unaloniita sio sahihi kwangu, bali hilo jina linawastahili nyie. Mimi sio malaya, bali nyie ndo malaya. Alafu siku nyingine ukiniita hilo jina utaniona sura yangu halisi ipoje.
Kwa hiyo wewe unajifanya sasa hivi ushaanza kuota mbawa, unaweza kunijibu chochote kile unachojisikia. Sasa hivi unajifanya mjuaji, yani unajua kuongea sana. Sasa nimekwambia hivi, akununulie nguo zinazoendana na sisi, la sivyo nitachanachana hiyo migauni yako.
Kwa unatakaje?
Mimi natakaje?
Hivi ananichukuliaje mimi? Ashaniona mimi mwili wangu kama wa mazoezi, si ndio? Yaani anavyojisikia tu ananipiga makofi, ananimwagia maji. Basi subiri siku nyingine aje arudie aone. Atanijua mimi ni nani.
Tony, siku nilizokupa zimeshaisha. Nachohitaji hapa ni hela yangu. Naomba pesa yangu.
Hivi wewe dogo, wewe unanichukuliaje mimi?
Yaani ushanichukulia mimi ni mtoto mwenzio, kwamba kila sehemu tutakayokutana unanidai hiyo pesa yako. Nisikilize, pesa yako bado sijapata, afu usinipelekeshe pelekeshe. Huwezi kunikosesha amani mimi kwenye kijiji hiki, sijui umenielewa?
Nimekwambia nataka pesa yangu.
Kwa hiyo unakoroma. Nisikilize wewe, pesa ni ya kwako, usije ukasababisha nikakuchapa makofi. Nitakuchapa vibao bila huruma. Usinichezee kabisa, umenielewa wewe?
Oa, yaani unipige mimi. Pesa ya kwangu unipige. Na bado pesa ya kwangu unaniita mimi mtoto. Yaani ndevu nilizokuwa nazo wewe kuniita mimi mtoto. Sasa leo sitakuwa na maneno mengi. Leo nataka nikuoneshe mimi ni nani.
Wewe utanionyesha nini? Wewe si mtoto mdogo, kalilie maziwa huko.
Nikalilie ziwa. Mimi nikalilie ziwa.
Kalilie ziwa huko. Nionyeshe nini wewe? Wewe si mjinga tu.